Karibuni katika kipindi chetu cha leo, na leo tutaendelea kujifunza nguvu ya altar, lakini pia natamani sana tupate short review kwa vile ambavyo tumejifunza. Tumeshajifunza kuhusu altar, altar ya kwanza, lakini umuhimu wa altar na namna ambavyo altar inatakiwa kutunzwa. Lakini leo hii nataka tuende zaidi tukajifunze especially kipengele ambacho ni mention kwamba sisi wanadamu au mtu ni altar. Hichi ni kitu cha muhimu sana. Kuna message nilisema the last time nikasema kwamba lazima tufahamu kwamba nje ya kuwa na madhabahu ambayo iko kwenye location fulani, lazima tujue kwamba sisi wanadamu au mtu also ni madhabahu. Na ukifahamu hili jambo utagundua kwamba your interaction with people haitakiwi kiwa kitu cha kawaida kabisa. Ukijua kwamba mtu ni madhabahu, interaction yako wewe na watu haitakiwi kuwa kitu cha kawaida. You must be very sensitive on how you interact with people. Sasa tunataka tuelewe kwa nini Mungu akaamua kwamba kusema kwamba atahakikisha kwamba anakaa ndani ya mtu. Okay? The Bible says kwamba in the last day God will pour his spirit upon all men. Na Mungu tunaona kwamba akasema kwamba hata kipindi ambapo wanafunzi wake alikuwa anawaacha sasa, akaambia kwamba tarry in Jerusalem, kwa kuwa nitamtuma Roho wangu aje kukaa ndani yenu ili muweze kufanya kazi effectively. Kwa hiyo maanake tunatakiwa tuelewe kwamba nje ya sisi kuelewa kwamba kuna madhabahu ambayo iko katika specific location, ukifahamu kwamba hata mtu ni madhabahu, lazima ufahamu kwamba mtu utaratibu ambao Mungu ameweka ni kwamba ndani ya mtu kuna roho au kuna Mungu anatakiwa kukaa ndani ya mtu. Okay? Ndani ya mtu kuna roho inatakiwa kukaa. Sasa either ni roho wa Mungu au ni roho ya giza. Na kwa sababu hiyo utagundua kwamba ukisoma kwenye neno kule Mwanzo, wakati Mungu amemuumba mwanadamu, neno la Mungu anasema kwamba akapulizia pumzi ya uhai, maana yake breathe in his spirit. Ndio maana ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo, kuna sehemu Mungu akasema kwamba my spirit can no longer dwell in a man, kwa sababu a man is flesh. Maana yake ni nini? Ya kwamba kunafika muda his spirit will have to depart from a body. Kwa nini? Kwa sababu sasa nature ya mwanadamu ilivyo ya kutenda dhambi na uovu, na Mungu ni mtakatifu, Mungu anakajiwekea limit kwamba I cannot dwell long inside a body that is not holy, that a body cannot ishi maisha ambayo ni matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende kidogo zaidi tukajue umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba roho wa Mungu au Mungu anakaa ndani yako. Alright? Sasa kikawaida miungu au Mungu kupitia madhabahu. Kumbuka we are talking about, tukiongea kuhusu madhabahu lazima uangalie ujifunze kwamba katika altar that is where we learn namna ambavyo tunatakiwa kuishi sisi wanadamu. Okay? Kila sheria unayoiona imetokea kwenye ulimwengu wa roho and it came through an altar. Kuna kipindi nikasema kwamba Musa alienda kwenye mlima. Mlima pia is a symbol of an altar. Akaenda kwenye mlima, Mungu akampa the laws, okay? Msiibe, msiue, okay? Hamna uzinzi, usidhulumu, waheshimu baba yako na mama yako, mpende Mungu wako. Hivi vitu vyote ilikuwa ni sheria na namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa kuishi, because when God looked at the children of Israel, alikuwa anaona it's a nation, it's a nation. Nation ina utaratibu wa kuwa na sheria. Nation ina governance, yani lazima kuwa kuna utaratibu wa namna ambavyo wanatakiwa kuishi. Kwa kipindi fulani wana wa Israeli walikuwa wanaishi nchi ya Misri, na walivyotoka nchi ya Misri, Mungu alikuwa anataka waelewe kwamba huko mnapoenda mtaenda kuwa chini ya Mungu mwingine, mtaenda kuwa chini ya ufalme mwingine, na huo ufalme una utaratibu wake. Ndio maana sasa walivyokuwa wanatoka Misri, Mungu alihakikisha kwamba wanapoenda nchi ya Kanaani tayari wanaanza kujifunza namna ya kuishi sawasawa na utaratibu wa Mungu. Sasa this is something very important kufahamu kwamba Mungu au miungu inataka maisha ya mtu, inataka familia. Kwa nini? Kwa sababu ni utaratibu kwamba wakipata familia, wakimpata mtu, kusudi ni kuestablish culture, ni kuestablish utaratibu wa namna ambavyo mtu anatakiwa kuishi. Either ataishi kwa kutenda mema au ataishi kwa kutenda mabaya. Sasa tunajua kwamba upande wa Mungu tunatenda mema, lakini upande wa adui ni kutenda uovu. Okay? Hizo ndo tunaanza kwenda kwenye different between two altars, kwamba altar ya Mungu ita emphasize kutenda mema, lakini altar ya adui utagundua kwamba emphasis yake ni kwamba ni uovu. Yaani katika kile ambacho unaenda kukiomba ni chema, just understand kwamba kuna uovu utatoka katika hicho unachokiomba, kuna baya litatokea katika hicho unachokiomba.
Unaweza kwenda kuomba, unaenda kwenye madhabahu ya mganga, unaweza kuomba kazi. But I'm telling you, katika ile kazi nakupa haki ujue kwamba kuna mauti, kuna sehemu ameachia katika maisha yako. Umeweza kupata kazi kweli, unataka kazi ya kuwa HR. Wangapi ambao walikuwa at one point walikuwa kwenye ndoa nzuri, 100% ni ndoa nzuri, na wakaenda katika kazi zao wakatamani kupata breakthrough. Kuna promotion walikuwa wanaitamani ya kuwa maybe a director, wakaenda kweli wakapata breakthrough ya hiyo position, lakini katika kupata hiyo breakthrough ya hiyo promotion, you come to realize kwamba they got the job but they lost a marriage, they lost a family. Do you understand? The enemy will never give you everything. He will give you and will take you something. And the enemy will always look at eneo gani huyu mtu anastawi. Eneo gani huyu mtu anastawi. Pale ambapo kuna ustawi, the enemy atapapiga. Tunaona kwamba ulikuwa ustawi kwenye kazi. Ehe. Akasema okay, wewe umeenda unataka kustawi kwenye kazi. Akiangalia kwenye familia yako, kwenye ndoa yako una ustawi. What the enemy will do, atahakikisha kwamba atakupa hiyo promotion, lakini mwisho wa siku utagundua kwamba anaangamiza ndoa yako. All of a sudden you have a job, lakini utagundua kwamba maisha yako yanabadilika, your attitude has changed. Wewe ni mwanamke at one point au baba ambaye at one point you loved your family, you are calm, you are patient, lakini baada ya kupata hiyo promotion all of a sudden wewe ni mtu ambao una hasira sana. All of a sudden you are impatient with your wife, all of a sudden you are impatient with your children. You don't understand that impatient imetokea wapi. You don't understand kwamba when you went kwa huyo mganga, ulivyopata hiyo kazi, hakupata tu hiyo kazi, lakini pia a spirit was accompanied na hiyo position, na hiyo spirit ulivyokaa kwenye hiyo position, hiyo spirit ikaja kukaa ndani yako. Ndio maana nikaanza kusema kwamba kumbuka, spirit sasa hivi zinakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo utagundua kwamba when you got that job, you also got a spirit. Na hiyo spirit sasa ikaanza kumanifest tabia ambazo sasa utaangalia at one point you are very a kind person, lakini baada ya kukaa katika hiyo nafasi you are surprised while all of a sudden mimi ni mtu ambaye nina hasira sana. Lakini utagundua kwamba at work you are very calm, but once the moment you step in your home, utagundua all of a sudden kuna namna ambavyo your attitude changes, kuna namna ambavyo you don't see your wife the same way, kuna namna ambavyo you don't see your husband the same way, kuna namna ambavyo you are no longer the same way with your children, not understanding kwamba hiyo promotion ilivyokuja kuna spirit ambayo adui aliachia kuattack ndoa yako, kuattack familia yako. Ndio maana katika wisdom ya neno la Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba it is very dangerous ya kwamba you are gaining something but also you are losing. Madhabahu you are trading. Ulivyoenda kwenye madhabahu ya waganga, you didn't understand kwamba as you are gaining, as you are gaining that position, you are trading your marriage. Hiki ni kitu ambacho tunaendelea kujifunza namna ambavyo madhabahu zinahusika kwenye kutrade. You are giving to receive. Or you are getting and then something is taken away. Sasa tunatakiwa tuelewe umuhimu sana sana ya kuhakikisha kwamba miili yetu, by all means we cannot compromise. We cannot compromise tuwa na roho mbili ndani yetu. Yaani roho tunataka kwamba tuwe tuna roho wa Mungu lakini tuwe tuna roho ya giza, ambacho ni kitu ambacho tutaenda kukiangalia leo, kwa sababu utagundua kwamba roho wa Mungu he is also very sensitive. Okay, is very sensitive, also is very patient. Lakini kama Mungu amesema kwamba my spirit will no longer dwell with a man for a very long time. Okay, akasema kwamba at one point, maisha ya mwanadamu yatakuwa miaka 120. Just imagine. Okay, maanake Roho Mtakatifu ana uvumilivu, but it reaches a point where he can no longer continue to stay katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu. He cannot stay in a hekalu ambalo sio takatifu for a long time. Okay, ndio maana sasa ukija kwa Kristo huku tunavyosema wokovu, wokovu maanake nini? There must be deliverance. Yani at one point you must all understand kwamba toka tumezaliwa kuna madhabahu ambazo tumekuwa connected to. Okay, kuna madhabahu za asili, kuna madhabahu ambazo umekuwa connected to za mama yako, kuna madhabahu ambayo you are connected to za baba yako, kuna madhabahu ambayo sasa Mungu amekupa neema ya kujia kwenye hii madhabahu. Kuna madhabahu sasa it's a madhabahu you are going to establish yourself kwamba hii ni madhabahu ambayo mimi nitakaa, madhabahu ya Mungu. Kutoka madhabahu iliyotokea huko mpaka unakuja kwenye madhabahu ya Mungu kusetu, there must be some type of deliverance ambayo Mungu lazima afanye. Why? Kwa sababu sasa spirits zinakaa ndani ya mtu. Na zinakaa ndani ya mtu kwa sababu gani? Kwa sababu sasa utagundua kwamba ili spirit iweze ku take fully control over your life, inahakikisha kwamba unafanya kile ambacho kinatakiwa kufanya sahihi, the spirit must come inside of you. Ndio maana hata Yesu akasema kwamba you cannot do anything apart from me.
When he was saying apart from me, apart from his spirit, ndio maana akasema kwamba wanafunzi wangu nisikilizeni, ili uweze kuwa effective katika matendo yangu, ili uweze kuishi sawasawa na namna nilivyoishi mimi, ili uweze kuenenda sawasawa na namna ambavyo mimi nimeenenda nilivyokuwa hapa duniani, lazima roho yangu aje kukaa ndani yenu. Ndio maana sasa tutagundua kwamba tukiwa tunasema kwamba tumezaliwa kwenye madhabahu za familia ambazo at one point ni mizimu, eh? Na nikisema mizimu maana yake tunaamini kwamba waliokufa wanaweza kutusaidia. Umeelewa? Wale ambao wanaamini madhabahu za waganga, wale ambao wanaenda majini kupata msaada, tunarudi kwamba hizo zote ni altars. Ha? Lazima tuelewe kwamba once we believe in those spirit, those spirit will take the residence inside of us. Yani hiyo spirit unayoamini itakuja kureside inside of you. Ukiamini hiyo madhabahu ya mganga itakusaidia. Utagundua kwamba watu wengi ambao wameenda kwenye madhabahu za waganga wakiwa wanafanyiwa deliverance, hiyo spirit ya mganga utagundua itakuwa ndani ya huyo mtu. During the deliverance, hiyo roho ya mganga itazungumza, mimi ni mganga fulani, umekujaje? Alikuja kwenye madhabahu kutafuta msaada. You understand? Kwa hiyo manake kwenye madhabahu tunaoenda, hatuendi tu kwenye madhabahu kwamba tunaenda tu tunatoka hola. No, madhabahu unayoamini, manake hiyo madhabahu unayoamini, unaamini hiyo roho iliyoko kwenye hiyo madhabahu, unamwamini huyo Mungu aliyoko kwenye hiyo madhabahu. Na once you believe that God in that altar, that God would come and reside inside of you. Hiyo roho, huyo Mungu atakuja kukaa ndani yako. Madhabahu yoyote ambayo unaenda kuiamini, unaenda kuomba msaada, kwa sababu unavyoenda kuomba msaada unaamini ya kwamba hiyo madhabahu itakupa msaada, na unaamini kwa sababu kwamba kuna namna ambavyo ulisikia ya kwamba kuna mtu alienda kwenye hiyo madhabahu kutafuta msaada akapata. The Bible says faith comes from hearing and hearing the word. You are hearing the word. If you hear the word of God, 100% utakuwa unaenda kwenye madhabahu ya Mungu. But if you hear word that is coming from another altar ambayo imeipa mtu fulani breakthrough, utagundua kwamba kile ulichokisikia ukikiamini, maana yake utajikuta unaenda kwenye hiyo madhabahu. Once you believe, what happens is a spirit will come to come through what you believe, a spirit will come. And what will happen from there? Utagundua kwamba maisha ya Mkristo, kwa nini tunapambana na deliverance? Kwa sababu maisha ya Mkristo yako hivi, they keep hearing, they keep hearing, but they are not hearing what they are supposed to hear correctly. Kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu tunavisikia ambavyo Mungu hataki tu continue kuvisikia kwa sababu vitaharibu maisha yetu. Kwa mfano, ukisoma neno la Mungu, wakati Mungu anazungumza na Adam akamwambia hivi, Adam, nimekupa hii bustani. Okay? Akamwambia mstari wa 16, Mwanzo 2:16, akamwambia kwamba nakuweka kwenye hii bustani uilime na uitunze. Okay? It means you must take care of it. Lakini instruction nyingine aliyompa akamwambia, Bwana Mungu akamwagiza mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. You know we have to really pay attention to this word, utakufa hakika. Yani he was sure of it. Do you understand? Remember, he was hearing the instruction from the Lord. Okay? Kuna instruction, kuna neno ambalo Mungu alikuwa anampa Adam. Okay? That what he was speaking, it was also carrying the life of God. Unaelewa? Sasa utagundua kwamba wakati anampa hii instruction, okay? He believed God. Kumbuka tayari walikuwa kwenye mahusiano. Okay? Tayari Mungu ameshamweka kwenye madhabahu. Maana yake tayari, kumbuka I already explained kwamba there was already the spirit of God inside when they was busy, when God was creating Adam, kuna roho yake. Lakini kumbuka neno la Mungu anasema kwamba tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu. Maana yake we have to be filled with the Spirit of God. Okay, the more even we hear the word of God, the more we are filled with the Spirit of God. So naamini kwamba hata Adam wakati anasikia hili neno, kuna namna ambavyo his spirit was continued to be, he was continue, there was a continuous infilling of the Holy Spirit because he kept hearing the word of God. Sasa basi, tunarudi madhabahu. Madhabahu ambayo upo au madhabahu ambayo zipogi zina Mungu ambao anatoa instructions, nini ambavyo vinatakiwa kufanyika, ni namna gani ambavyo unatakiwa kuishi. Hapa tunamwona kwamba Mungu akamwambia kwamba matunda kila mti wa bustani waweza kula. Kumbuka bado tuko kwenye msingi wa altar na tuko kwenye Mwanzo, altar ya kwanza. Tunaona kwamba Mungu anampa Adam instruction. Hii inatuambia kwamba kila madhabahu ina instruction, madhabahu zina instruction. Na nikisema kila madhabahu, naongea kuhusu madhabahu ya nuru na madhabahu ya giza. Madhabahu ya nuru inatakiwa kuwa kuna madhabahu moja tu. Kumbuka sisi hapa ikija kwenye kanisa, sisi we are the body of Christ. We are the body of Christ. Maanake Yesu ni kichwa, sisi wote ni mwili. Makanisa yote lazima tuwe tuna hiyo uniform, kuelewa kwamba we are not like other nations au other miungu mingine kama wana wa Israeli sema kwamba Mungu akaambia kwamba you should not be like other nations because they have many gods. Yaani wana miungu mingi. Kuna Mungu kwa ajili ya uzao, kuna Mungu kwa ajili ya kilimo, kuna Mungu kwa ajili ya ndoa. Kuna, yani walikuwa na miungu tofauti tofauti ambao walikuwa wanaiamini, lakini Mungu akajitofautisha akasema kwamba mimi huyu ni Mungu ambaye mimi sina Mungu mwingine. In me you have, I'm full. Everything you need can come from me. You want marriage to come from me. You want breakthrough your healing to come from me. You want breakthrough your uchumi to come from me. Mungu alijitofautisha na miungu mingine kwa sababu kwamba in him there's everything. I don't need another god. I can supply all your needs. Miungu mingine, ukienda kwenye miungu ya kwa mfano Misri they had 10 gods. Ndio maana tunaona kwamba mapigo 10. Yaani walikuwa na miungu tofauti tofauti ya kuwasaidia katika maisha yao. Lakini Mungu akasema kwamba you cannot be like other nations. Sasa tunarudi hata katika maisha yetu sisi. Yaani the same thing kwamba Wakristo lazima tujue kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Okay, makanisa ni mwili wa Kristo. We have only one God. Yesu ni Mungu wetu huyo tu, hatuna mwingine. Hatutakiwi kutegemea miungu mingine, madhabahu nyingine. Ni hiyo tu. Kwa nini tunatofautiana? It's based on the revelation. Ndio maana tunaona kwamba kuna fivefold ministry, ofisi ngapi? Tano, si ndio? Kuna ofisi ya unabii, kuna ofisi ya apostle, kuna ofisi ya walimu, kuna ofisi ya evangelism, kuna ofisi ya uchungaji. Kuna hizo fivefold ministries, okay? Sasa hizo ndo namna ambavyo Mungu sana anaweka kwenye kanisa, kunakuwa kuna ofisi ambazo zinakuwa zinaonekana zaidi, okay? Unaweza kuta kwamba kuna kanisa ambayo Mungu ameweka katika hiyo kanisa ni mwili wa Kristo, lakini katika hilo kanisa tunaona kwamba ofisi ambayo inafanya kazi au inaonekana zaidi ni ofisi ya walimu. Okay? Lakini kumbuka when the Lord looks at us, Mungu hajatupa udini ya kusema kwamba you know what, mimi kwa sababu ni Lutheran then manake mimi ni Mkristo. Mimi kwa sababu mimi hapa ni Katoliki, mimi ni Mkristo. No, God hajatupa majina makanisa. He say we are the body of Christ. We are the body of Christ. Kwa hiyo ninavyosema kwamba ujue madhabahu ambayo Mungu amekuitia ukae, manake ni nini? Kwamba yeye anajua katika zile ofisi tano, where is a place where he wants you katika huu msimu wa maisha yako kukaa pale na familia yako, kwa sababu katika ile ofisi, katika huo msimu wa maisha yako, miaka ambayo amekupa hiyo ofisi is the one is going to use to bring breakthrough katika maisha yako. Hiyo ofisi, if there's anything that you do different, utagundua kwamba kama kuna breakthrough nyingine ambayo anakupa, ambayo hiyo ofisi akiangalia ofisi anaona kwamba okay, nimekuweka kwenye hili kanisa. Okay, katika hili kanisa labda ni kanisa la unabii. Okay, nabii. Okay, na utaweza kuta kwamba sasa kwa sababu kuna kitu ambacho maybe God wants to deliver to you or to that church, unaweza kuta all of a sudden Mungu atampa neno huyo nabii, atamwambia kwamba you know what, I want to do a conference here. Na katika hii conference nataka labda katika hii conference walete labda watumishi tofauti tofauti, labda mtumishi labda mwalimu. Okay, itakuwa kuna mwalimu, kuna huyo prophet ambaye atakuja kwa ajili ya kuhudumu. Utagundua kwamba kuna kitu ambacho huyo mwalimu alichonacho through huyo prophet obedient to the word of God atamleta huyo mwalimu, na hiyo siku kile ambacho Mungu anataka kukuhudumia nacho atakupa kupitia huyo mwalimu, atakuja katika siku. You need to be patient, believe kwamba eneo ambalo Mungu amekuweka, he will meet all your needs. Sasa tunaenda katika uaminifu kwamba kila altar ina instruction ya kwamba unatakiwa kujua kwamba sisi kama Wakristo tumepewa instruction ya kutii neno la Mungu. We are supposed to obey the word of God, wapendwa. Hatukwepi hapo kwa sababu kila madhabahu ina instruction namna ambavyo tunatakiwa tuishi sawasawa na yule Mungu ambao tunamwamini. We are not our own. Hakuna mtu anajimiliki. Either unamilikiwa na shetani au unamilikiwa na Mungu. Hamna katikati. Yaani huwezi kusema kwamba mimi similikiwi na Mungu. Yaani hakunaga katikati. Either we ni wa Mungu au we ni wa adui. Sasa hii inategemea na madhabahu gani you are committed to. Madhabahu gani ambayo your soul is tied to it. Kwa sababu madhabahu ambayo your soul is tied to it, hiyo ndio madhabahu ambayo ina control your life. I think I need to repeat this point. Madhabahu ambayo your soul is tied to it, that is the madhabahu ambayo ina control your life. Unaweza kuwa 100% kwenye madhabahu ya Mungu, Lakini madhabahu ya familia kuna kuhani alinyanyuka akahakikisha kwamba kwenye hiyo familia ametie all the souls of that family kwenye hiyo altar. Either kuna damu yake alitoa, na kumbuka damu ndio inahusika katika kila mtu amezaliwa kwenye hiyo familia. Kwa mfano kama mimi nimezaliwa kwenye familia ya mchawi, utagundua kwamba I carry the blood work ya mchawi ndani yangu. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna mtu unaweza kutoa kwamba alitoa damu yake akasema kwamba you know what, all the mchawi wataabudu hii altar. Walivyosema kwamba ataabudu hii altar, maanake alivyotoa ile damu ametuconnect sisi, kwa sababu the life of a person is in the blood. So unagundua kwamba kweli unaweza kuwa kwenye madhabahu ya 100% ya Mungu, lakini kwa sababu ya decision ya yule kuhani aliyofanya kwamba sisi tutatumikia hii miungu, utagundua kwamba ile decision aliyofanya aliatu affect hata sisi. Ndio maana sasa unaweza kuwa kwenye madhabahu ya Mungu lakini haupati breakthrough, kwa sababu the soul is everything. The soul, the soul, your emotion, your will, your mind iko kwenye soul. Maanake madhabahu ya giza ikipata nafsi yako, imepata your mind. Madhabahu ya giza ikipata nafsi yako, imepata your will. Madhabahu ya giza ikipata nafsi yako, imepata your will, your emotion and your mind. You can understand ya kwamba wakati mwingine unaweza kuta kwamba you know what, you are not able to reason properly. Why? Because your mind, kuna madhabahu ambao kuna Mungu mwingine ambao amekabidhiwa nafsi yako, na kwa sababu amekabidhiwa nafsi yako, ana control the way you think, ana control the way you think, ana control the way you reason. Kuna kesi moja tulikutana nayo ya kwamba huyu mtu yuko kwenye, nikutana naye huyu mtu, yani kazi zake ni presentation, kazi zake ni presentation. Anakuta anaandaa presentation vizuri, 100% vizuri, lakini the moment anafika kwenye presentation sana anatakiwa kupresent your topic, what happens to that person? All of a sudden anakuambia kwamba anasikia, yani kwanza sometimes anakuambia kwamba anakuwa blank out, yani kwamba hakumbuki, anaona giza. You imagine adui anavyojua kumwaibisha mtu. Yani imagine anakuacha unajiandaa vizuri, lakini the moment uko kwenye kusimama anakuambia kwamba as I stand, yani my mind inaenda blank, my mind inaenda blank. Kumbuka adui kazi yake ni kumwaibisha mtu. Tunasoma kwenye neno la Mungu baada ya Adam na Hawa, tutasoma baada ya Adam na Hawa kule tunda, neno la Mungu, the Bible tells me wakaona aibu. Yani kuna namna ambavyo the devil will always bring you to shame. Yani kazi yake ni kukuaibisha by all means. Look at what happens. Mtu anakwambia amejiandaa, lakini the moment akifika blank, watu wanasubiri azungumze blank. Wakati mwingine anakwambia kwamba anasimama, mara all of a sudden anaanguka. Imagine anaanguka mbele za watu. You know, as I'm talking here, kuna watu wanaelewa wanachokiongelea. Imagine. Na sio mtu katika nafasi ndogo, kwa sababu mpaka unasimama kurepresent, maanake uko kwenye leadership position. Lakini katika leadership position, imagine pale ambapo unatakiwa kusimama uwe proper, uwe na confidence ya kuzungumza, ni hapo ambapo ukina imagine anakuwa anakwambia kuna hofu inakuja ya ajabu. All of a sudden anaanza yani yuko sasa mbele ya watu, ana hofu inakuja ya ajabu. The next thing anaona, yani anakuwa blank, anaona haoni chochote. Wakati mwingine anakuambia kwamba anaanguka. What is happening there? Mtagundua kwamba kuna spirit ambayo sasa ina control. Yani amefika katika ule wakati ambapo sasa where the glory of God must be shown forth, kwamba you know what, this is a son of God, ambao anaweza kuwakilisha message ambayo inaleta maendeleo kwenye jamii. Adui anakuja na ya kwake, kukuaibisha. Na wengi mnaonitazama mmeshaibishwa na shetani vya kutosha, lakini naamini kwamba hili neno limekuja kwa wakati, kwa sababu kuna spirit zina tabia ya kucheza na mind ya mtu. Sasa wengine mnaonitazama, sio kwamba tu hizo madhabahu ambazo sasa zimeshikilia nafsi zenu ambazo zina control your mind, utagundua kwamba hata shuleni when anything is connected to studying, all of a sudden you have a serious headache, haujui imetoka wapi. Wengine mkifika kanisani, yani unatamani mtumishi amalize, you can't focus, you can't focus. Why can't you focus? You can't focus. Wengine mtumishi anafundisha unasinzia. Ni kitu gani ambacho kina kucontrol kwamba unashindwa kuwa macho? Lakini all of a sudden ukiwa kwenye tamthilia, unaweza kuwatch tamthilia hata masaa 24, haulali, hausinzii. Lakini the moment ukichune yourself kwenye vitu vya Mungu, all of a sudden when you read the word of God you are sleeping. Maanake your mind kuna kitu kinakicontrol, kuna kitu kimeshikilia. Na leo hii tunaenda kuomba maombi hiyo, your mind must be delivered. Your mind must be delivered. Kwa sababu sasa kusudi la Mungu, we must all have the mind of Christ. The mind of Christ is influenced by the Spirit of God, the Spirit of Christ. The mind of God is fruitful. The mind of Christ is fruitful.
The mind of Christ can be able to solve problems. The mind of Christ inakaribisha maarifa, inataka kujua. The mind of Christ iko tayari kujifunza. Sasa utagundua wengi, hakuna sehemu ambapo tulisema kwamba eti Yesu anaumwa kichwa. Yesu anaumwa kichwa. Where have we seen that? Where have we come? Where have we come to a place where in the Bible we read where wakati Yesu anakutana na changamoto, he's saying, I have a headache, I cannot solve this problem. Or he found a problem where he's not able to solve. Especially problem ambazo alikuwa anakutana na Mafarisi wanamuuliza maswali kushoto na kulia na kushoto. Kushoto, kulia, kushoto. And yet he was able to answer all those questions. He had the mind, a mind that is free. Sasa nasema kwamba kuna watu ambao sasa kweli wako kwenye madhabahu za Mungu. Okay? Madhabahu za Mungu zinatuinstruct kwamba lazima tuende sawasawa na neno la Mungu. Lazima tuenende sawasawa na neno la Mungu. Ya kwamba hatutaki tu tusikie neno la Mungu, lakini tunatakiwa tutii neno, na tunatakiwa tutii neno at the totality of it. Yaani tunatakiwa tutii neno lote as it is. Sasa hivi changamoto nakwambia kwamba watu wanakuambia kwamba tuache agano la kale tufuate agano jipya. Tuache agano la kale kwa sababu sasa Yesu amekuja mambo ni mapya. No, lazima tuelewe kwamba agano la kale lilikuwa ni kivuli cha agano jipya. If you read in the Old Testament, msomaji mzuri wa Biblia, utagundua kwamba in the Old Testament you can trace the Lord Jesus. The Lord Jesus was in the Old Testament. Lakini kama bado uko katika kukua kwenye maarifa, ndio maana tunaenda kanisani, na kanisa ambalo lina good balance ni kanisa ambalo lina teach both the Old Testament and the New Testament. Pale ambapo unaweza kuona kwamba aha, kwenye the Old Testament tunaona ukombozi, tunaona nguvu ya ukombozi. Katika ile nguvu ya ukombozi tunaona Musa alinyanyuliwa kama mkombozi, lakini Musa alikuwa ni a symbol of Jesus who is to redeem, as who is a redeemer. Sasa utagundua kwamba usipokuwa mwangalifu kusoma the Old Testament and to trace nguvu ya ukombozi ambayo Mungu alikuwa anaweza kuifanya toka the Old Testament ambayo ikakamisha agano jipya, utagundua kwamba hatupati chakula ambacho ni full, na hapo ambapo ndo adui ambapo atatupiga, kwa sababu I've come to learn, chochote ambacho ukijua kwenye neno la Mungu, hiyo ni hatari katika maisha yako. Whatever you don't know in the word of God, tayari ni lango la adui kukuangamiza. Ndio maana wakati Mungu anazungumza na Adam, akampa instruction, akaambia matunda kila mti wa bustani unaweza kula. Katika ile bustani kulikuwa kuna mti wa uzima, lakini pia kulikuwa kuna mti wa mema na mabaya. Imagine katika vyote ambavyo Adamu alikuwa anatakiwa kula na watu tunavyotakiwa kula katika huu mstari, there are a lot of explanation that have come from tunda la mema na mabaya. But you know one thing I want you to understand, ya kwamba tukiamba kula matunda, just begin to understand kwamba tunatakiwa tuwe fed. Fed with what? Fed with knowledge. I believe kwamba kwenye ile bustani kulikuwa kuna different ways of Adam to receive knowledge katika maisha yake. He was supposed to grow in knowledge. Lakini kuna kitu ambacho Mungu akamwambia kwamba you know what, usile mti wa matunda, mti wa matunda wa mema na mabaya, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mema na mabaya. Huu ulikuwa sio mti wa mema au mabaya, ulikuwa na mema na mabaya, mema na mabaya, palipo na mema na mabaya. This is very important kwa sababu lazima tuwe waangalifu katika maarifa ambayo pia tunayapokea. Lazima tuelewe kwamba kuna maarifa ambayo yanaweza kuwa ni mema, lakini katika maarifa mema kuna mabaya katikati ya mema. Kuna matendo mazuri, lakini katika matendo mazuri yanaambatana na matendo mabaya. Yaani katika mema kuna baya. Kwa mfano, unaweza kuwa na sema kwamba I want to be a person who is social, okay? Ukasema you want to have friends, right? Unaweza kuwa na marafiki, lakini katika hao marafiki sio marafiki mazuri. Kwa the intention of kuwa na social life is good, lakini katika hiyo social life una mabaya kwa sababu hao marafiki sio wazuri. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba you know what, I want to be in a relationship, I want to have a boyfriend. Lakini unaweza kuwa na boyfriend, katika hiyo boyfriend you're having a relationship, lakini katika libaya katika hiyo relationship kwamba I have a relationship but I'm sleeping with this man nje ya ndoa. So kuna jema, I have a relationship, lakini kuna baya, I'm sleeping with this man outside wedlock. Do you understand? Or this woman outside wedlock. Kwa hiyo utagundua kwamba katika jema kuna baya. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu anasema kwamba lazima tuvi avoid. You should not have good and bad together. Hautakiwi kuwa na zuri na baya pamoja. Sasa hapa ni ambapo Wakristo tumecompromise. Hiki ni kitu ambacho miungu mingine inaalawa. Hiki ni kitu hata Mungu Baal alialawa, ya kwamba you know what, you can save me but you can also save your God.
You can have my altar, katikati ya altar ya Mungu uwe na altar yangu. Compromising good and bad, good and bad, good and bad. Ndio maana unagundua kwamba adui anajua kabisa kwamba kuna Mungu, but he also wants to be there. Do you understand? Sasa sisi kwa Mungu we are not supposed to compromise. We should not be dwelling, good and bad cannot dwell together. Ndio maana mpendwa, usikubali kuishi na mapepo ndani yako, usikubali. Kwa sababu from the beginning Mungu anasema kwamba we should not desire good and bad. We should not partake from good and bad. Chochote ambacho kina good and bad, we should not be with it. We should not be with good and bad. Hutakiwi kuwa na rafiki ambao leo anaenda kanisani, kesho anaenda club. Good and bad. Au wewe mwenyewe hutakiwi kuwa mtu ambao uko committed kwa Mungu, uko kwenye committed kwenye madhabahu ya waganga, uko committed, uko kwa Mungu, uko kwenye madhabahu ya mizimu, uko kwa Mungu, uko kwenye madhabahu ya waganga. No, God is not like that. Tutajitofautishaje na miungu mingine? Tutajitofautisha na ni miungu ambayo tunaiona. How many of you have gone to the Asians, Asian country? Huko unajua kuna miungu mingapi? Ukienda hapa kuna miungu, ukienda hapa kuna miungu, ukienda hapa kuna nchi moja nimeenda huko Asia. Yaani utagundua kwamba yani mpaka kwenye gari kuna mungu huyu. Yaani miungu, yaani lazima kuwa kuna tofauti kati ya huyu Mungu ambao tunamwabudu na miungu mingine. Miungu mingine they allow you to compromise. Ndio pale ambapo sasa unashangaa kwamba uko kwenye madhabahu, madhabahu inakwambia kwamba yes, unaweza kwamba 100% unaweza kuwa kwenye hii madhabahu, unaweza pia kumtumikia Mungu, lakini pia unaweza kunywa pombe. Why there is good and bad? Yani uko kwenye madhabahu ambayo inaalawa that you can, it's okay for you kwamba ni mtumishi, au it's okay kwa wewe kwamba unaishi maisha yako, maisha kumwamini Mungu, lakini katika kumwamini Mungu muombe Roho Mtakatifu ajae ndani yako. At the same time you are allowed to sip alcohol. Good and bad. Yani Roho Mtakatifu akae ndani yako na kilevi pia kikae ndani yako. That is not God. Ndio maana sasa ukiwa na neno la Mungu na ukilijua neno la Mungu na tukiwa tuna mafundisho sahihi, lazima tuelewe kwamba good and bad should not be together. Ndio maana sasa usikubali ya kwamba unaambiwa kwamba you know what, sawa tunaenda kanisani, especially sasa ikifikaga mwezi wa 12, utagundua kwamba familia zinakusanyika kusema kwamba tunaenda kutoa sadaka ya shukurani. Lakini katika ile sadaka ya shukurani utagundua kwamba tayari kuna ibada wanaifanya katika nyumba zao ambazo pia za kushukuru mizimu imetulinda. Mungu amewalinda, mizimu nayo imewalinda. That is not God. That is demonic. Sasa ukishaona kuna kitu kama hicho, lazima ujue kwamba kuna madhabahu bado ina influence familia yenu. Na sasa huu sio utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa miungu mingine, Utaratibu wa shetani, it is okay. Kwa sababu adui anajua asili ya mwanadamu. Yaani katika ukiallow good and bad, mwisho wa siku katika asili ya mwanadamu, mwisho wa siku utafall kwenye bad. Yaani ndio asili ya mwanadamu kwa sababu nature yetu tayari ni bad. Kwa hiyo ukisha allow good and bad, adui anajua ameshakupata. Ndio maana Mungu akaambia kwamba the day you eat from this fruit, hakika utakufa, kwa sababu sasa tayari anajua kabisa kwamba you know what, the moment bad ikiingia kwenye maisha ya mwanadamu, nature ya hii ya mavumbi. Kumbuka tumeumbwa kutoka kwenye mavumbi, si ndio? Na at one point adui alikuwa duniani hata kabla sisi hatuja exist. Kwa hiyo tayari katika hii dunia kulikuwa kuna ile influence ya shetani kabisa. Ndio nasema kulikuwa kuna influence ya adui tayari. So pale ambapo sasa there was a fallen angel amesha fall, yuko huku duniani, ukumbuke kasha influence, ka influence the nature. Ka influence udongo, ka influence maji, ka influence. Then Mungu anakuja anasema ana separate nchi kavu na maji. Kumbuka at one point the enemy was already ruling. So he already know the nature of the soil. Na namna ambavyo the moment hii nature ikiingia dhambi, it will always fall back kwenye dhambi. Mungu akasema kwamba hakika ukila huu mti wa mema na mabaya, the way I've created you from this soil, there's a way that bad will always have dominance, yani itakudominate. Ndio maana kuna vitu vingine jamani wapendwa, usicompromise. Your nature ina tabia ya ku always go back to the bad part. Always. Ndio maana lazima ujitahidi by all means ku pursue righteousness, to pursue holiness. Kwa nini? Nature yako sio kitu cha kawaida. Sio kitu ambacho nasema kwamba you know what, mimi nimezoea kuishi matakatifu. You need to enforce your spirit, you need to enforce your flesh tuishi maisha matakatifu. Ndio maana tunafunga, ndio maana tunaomba. Sasa tukisoma hili neno la Mungu utagundua kwamba Hapa tunasoma kwamba instruction na tunajifunza leo hii instruction ambazo miungu au Mungu anatoa kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatakiwa kuishi sawasawa na instruction ambazo wanatoa kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu culture tunaambiwa namna ya kuishi kwenye jamii, namna ambavyo tunatakiwa to behave. Ndio maana wakati Mungu anatoa zile amri anasema kwamba what we are supposed to do, tunatakiwa kwamba tumpende Mungu wetu, tusiwe tuna miungu mingine. Heshimu babako na mama yako. Mpende jirani yako. Yesu anakuja anasema kwamba you know what, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Na hata Yesu anavyokuja anasema hivi ya kwamba mkinipenda mimi mtatii sheria zangu, mtatii amri zangu. Manake utagundua kwamba from the beginning when God was talking to Adam, he gave him instruction kwamba lazima utii kile ninachokwambia. Na Yesu anakuja, ndio maana akasema kwamba remember the Old Testament and the New Testament, Yesu anakuja kufulfill au anakuja kutuonyesha kwamba whatever was spoken in the Old Testament, I'm coming to fulfill it. Lakini sasa siji kusema kwamba it is done. I'm coming to tell you kwamba mimi mwenyewe na fulfill kile ambacho from the beginning was instructed. Na I'm going to continue to instruct you according to what was given in Mwanzo 1:2. Yaani unajua msingi wa mwanadamu bwana uko katika 1:2. Kabla the fall, everything that God was telling us from Genesis 1 and 2, hicho ni kitu ambacho hata ukienda kwenye Revelation, hata ukiangalia maisha ya Yesu, we are going back to the same way of living righteously before God, following the instruction of God. From the beginning, Mungu akampa instruction, akamwambia you need to obey my word. If you don't obey my word, these are consequences. Yesu anakuja anasema kwamba if you love me, you'll obey my instruction. You obey my commandment. You must obey my word. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye obedience. Obedience to God. Umeelewa? Obedience to God. Sasa leo hii nataka tuzungumze kwa wale ambao sasa tumekuwa katika mema na mabaya. Tumeishi maisha mema na mabaya. Tumeaccommodate madhabahu nyingine katika maisha yetu. Tukiwaza kwamba kuaccommodate haya madhabahu nyingine tunarahisisha maisha. Tunarahisisha maisha. Things will move quickly. Lakini tukujua kwamba tulivyo consult those altars, we also accommodated a spirit katika maisha yetu ambayo sio roho wa Mungu. Katika maisha na katika kweli kujua path gani ambayo utaendelea kuchukua katika maisha yako ambayo itaendelea kuleta fruitfulness, lazima ikija kwenye option between good and evil. Maisha unakuta sasa umefika kwenye njia panda, mema na mabaya. What you supposed to choose, you know? Huyu inahitaji rafiki, lakini huyu rafiki ana changamoto moja mbili tatu. Je, niendelee naye au nifanyeje? Umeona? Kwa sababu sasa mwisho wa siku life will always present these options, mema na mabaya. Lakini kumbuka this was not only the option. Mema, kulikuwa kuna mti wa mema na mabaya, lakini kumbuka kulikuwa pia kuna mti wa uzima. Sasa katika option ukikutana kwamba kuna huu mti ambao kuna hii option ya mema na mabaya uko pamoja, je, nifanye nini? Always remember kuna ule uzima. Don't choose jema na baya pamoja. Ukikuta kuna kitu ambacho kuna huyu boyfriend amekuja katika maisha yangu. Let's come to the reality of life. Kuna huyu boyfriend ambaye yuko katika maisha yangu ambaye anasema anataka kunioa. Lakini huyu boyfriend kweli ni mtu ambaye nikiona kweli ana breakthrough ya uchumi. Do you understand? Lakini sasa huyu ni yule ambaye anakunywa sana, haendi kanisani. Anamwamini Mungu lakini he is believing God from afar off. But when it comes to breakthrough, he knows where he's supposed to go to get breakthrough. Unaona, ye amezaliwa kwenye familia ya Ukristo, lakini mwenyewe hamanifesti Ukristo katika maisha yake. What you are looking for, ukiangalia unaona kwamba kuna hili jema ambalo unaona kabisa kwamba he has breakthrough ya money, lakini when it comes to maisha ya Kikristo na maisha ya utakatifu hana jema. Unaona sasa hapa tunaangalia mema, ana mema, hela, mabaya, no relationship with God, haendi kanisani, hatoi fungu la kumi. And then unasema kwamba you know what, sasa hapa inakuwaje? Hapa inakuwaje? Sio issue hapa inakuwaje. Hapa ni tayari umefika kwenye, huu ni mti, ukiangalia huu ni mti wa mema, unaangalia kwamba kuna mema, kuna mabaya. And this applies also kwa mwanamke. Mwanamke kweli unaweza kuwa ni mwanamke kaka, unamwona mwanamke ambaye kweli ukimwangalia yeye ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mzuri kwenye uso ni mzuri, lakini kinachotoka kwenye kinywa chake ni hatari. Ni mwanamke amejaa matusi. Do you understand? Yaani ni mwanamke ukikaa sekunde, ukifanya jambo dogo tu, yani kinachotoka kwenye mdomo wake hakifai. And then unaona kabisa kwamba ni mema, ni kwamba ukimwangalia outwardly she is beautiful, but the baya part ni kwamba ni mtu ambaye hekima haitoki ndani yake, good haitoki ndani yake. Then unakaa unajiuliza swali, oh, sasa sijui nifanyeje, ni mwoe mwanamke. The Bible tells us where you see there's good and bad, choose life, choose.
Kile ambacho yule ambaye ukimwangalia unaona kabisa katika huyu, whatever is coming out of this person is life. Life. Nikimwangalia nje ni life, nikimwangalia ndani ni life. That is the option. You can imagine when the enemy comes. He will always come with that. Yani adui will always come. Kwamba atakuja kwambia you know what? Kuna hiyo option. Kuna hiyo option ya boyfriend ana gari. Na adui alivyo mjanja hawezi kukuonyesha the bad part. Hata kuonyesha the bad part. From the beginning, hivi kuna watu wangapi ambao unakuta ni binti au ni mwanaume au ni mwanamke ambaye umekutana naye ni mzuri kwa sura nje, well done, well good, lakini haujui kwamba Mungu anakuambia kwamba huyu mwanaume ukimwangalia ni mzuri lakini he's HIV positive. Huo uzuri ni kwa sababu kuna vidonge anakunywa. Au huyo binti ni mzuri lakini kuna vidonge anakunywa. And then mwisho wa siku unasema, oh, ni mzuri, he has everything in life, he's going to church, he's going to church because he's looking for healing. He's going to church, this is right for me. Hauoni the bad part. Na kwa sababu sasa huyu ni mtu ambaye anaogopa kukwambia ukweli, anaficha deception. Okay? Kwa sababu kumbuka watu wako kanisani bado wanatafuta ukombozi, wapendwa. Haya, kwenda mbele baki kaka anakuambia kwamba no, mimi siko tayari kukuoa. Kama unataka kunioa mimi basi kwa sababu sasa mwisho wa siku mimi nataka mwanaume. Unamforce force, anasema okay fine. Huko anamwamini Mungu kwamba akikuoa Mungu atamponya. Mnaoana, baada ya kuoana maisha yanaendelea. Not knowing at the end of the day you become positive. Hujui kwamba katika ile jambo ulikuwa unaliona kuna baya ambayo adui alikuwa anakuficha. Sijui umenielewa? Hivi ni vitu wapendwa, lazima tuwe wazi. Katika hizi siku za mwisho, adui anajua kila siku ni mwisho wake. Adui anajua kila kukikucha ni mwisho wake. Ana maximize every opportunity akipata. Wapendwa, we don't live like how the enemy is thinking. Hivi ukiwaza kwamba leo ni siku yako ya mwisho wa kuishi, unaenda kuishije maisha? Ni utaratibu gani ambayo Mungu amekupa kutoka kwenye altar yake, kwenye maneno lake, ambayo leo hii unatakiwa kuishi sawa na hilo neno? If today was your last day. Kwa nini tuna altar? Instructions. We have to always live by instruction that comes from the Lord. Neno la Mungu anasema kwamba hatutaishi kwa mkate but katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Si ndio? Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni kinywa cha Mungu. Mtumishi akiwa pale madhabahuni, ambaye amepakwa mafuta na Mungu, anachokizungumza ni sauti ya Mungu. So we must live by the instruction of God. That is how we are called, we are built. We must live by the instruction of God. Chochote ambacho kinatoka kwa Mungu tunatakiwa tuishi sawa sawa na kile ambacho tunaagizwa. Hauwezi kuishi maisha unayotaka mwenyewe. Haiwezekani. Kama uishi maisha ya Mungu, ujue kabisa unaishi maisha ya shetani. Kwa sababu kuishi kwetu kumetokana na neno ambalo limeachiliwa. Sasa ujue kwamba hata madhabahu zimeachilia neno. Madhabahu za giza nao zinaachilia neno, instruction how people they must live. And you know adui ni mjanja. Chochote ambacho kimeandikwa kwenye neno la Mungu, he always turns around. Yani pale ambapo Mungu ametoa instruction kwamba okay, usile huu mti from the beginning. Adui akaenda akaambiwa kwamba kula huu mti. The enemy always goes the opposite the word of God. Hiyo ndo neno sasa la adui. Yaani adui amechukua neno la Mungu akaflip. Anything that God says you must do, yeye amesema you must not do. Kwa anahakikisha kwamba sisi tunafanya kile ambacho Mungu amesema hatutakiwi kufanya. Sasa unajua the danger of doing what God tells you not to do. Hiyo dhambi alama yake ni kubwa, kwa sababu alama yake inaenda generations to generation. We can see pale ambapo sasa option ilikuja kwa Adam na Hawa. Okay, instruction amepewa kuhani, kuhani ana release instruction to the rest of the people. Ndio maana instruction ilipewa Adam ambapo nimesema kwamba ni kuhani, aka release instruction kwa msaidizi. Tuseme sasa ni kuhani ana release instruction kwa congregation, lakini ona namna ambavyo the enemy can still come through msaidizi au a congregation kuanza kusema kwamba ni kweli, ni kweli Mungu amekwambia achana na yule boyfriend. Ni kweli, ni kweli kwamba sio kweli, sio kweli. Yule kijana nakwambia, yani yule kijana kwamba ni mzima kabisa. Yeah, yani yule kijana ni mzima kabisa. Na wakati hapo Mungu alikuwa ameshakwambia hata through ndoto kwamba yani unaweza kuwa unaota unakufa. Haujui Mungu anakuonyesha kwamba ni kaburi kwa sababu ya huyo mwanaume ulionaye au huyo mwanamke ulionaye. And then adui anakuambia kwamba bwana utakufa. That guy is well, can't you see? Mbona ana afya za kutosha? Haujui ya kwamba Mungu anakuepusha na vingapi. Sasa tunajifunza leo hii katika hili neno ambalo Mungu ametupa, the emphasis ni nini? Ya kwamba lazima ufahamu kila madhabahu inatoa mwongozo wa namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Hata leo naenda kwenye madhabahu ya mganga atakwambia kwamba ili uendelee kuwa successful kwenye hii position, this is how you're supposed to live.
Hivi unajua kuna watu ambao wamefika kwenye dimension ya nguvu za giza, ili waweze kuwa mafanikio, naambiwa kwamba hutakiwi kulala kitandani. Ndio instructions. Ili uendelee kuwa na mafanikio katika hicho ambacho umeambiwa kufanya, hautakiwi kulala kwenye kitanda. Sasa sisi tunajua kabisa kwamba kwenye kitanda kulala kwetu God can encounter us, kwa sababu tunaona hata kwenye neno ya kwamba katika kulala neno la Mungu linaniambia kwamba Solomon, Mungu akaja when he was sleeping on his bed, God began to talk to him. Yusufu anasema kwamba alipolala Mungu akazungumza naye kuhusu the future. So adui mjanja anajua kwamba huyu utaratibu ukilala kitandani, God ameshatoa instruction kwamba as you sleep he will come to speak to you in your bed. Kwa sababu akasema kwamba when you are sleeping meditate upon my word. God can speak to us through our dreams. Tukilala kwenye vitanda, God will come talk to us. Hey, adui anakuambia kwamba lala chini. Anajua ukilala chini hautaweza kupata usingizi ambao sasa mwili wako umelala, nafsi yako iko active. You know, your spirit is active, kwa sababu anajua, unajua ukilala kwenye godoro kuna namna ambavyo godoro lilivyo zuri, kuna namna ambavyo hata mwili wako utarelax. Mwili wako ukilala, ukirelax, maana your spirit is active, God can speak to you. Lakini we imagine, adui akihakikisha kwamba ukilala chini mbavu zako zinauma, unajigeuza geuza, maanake mwili wako hupumziki, mwili wako hauko katika mapumziko. Sasa kuna message unakuwa una miss hata Mungu akitaka kuleta ukombozi kwako, kwa sababu tayari adui anajua kabisa huyu akilala tu kitandani, mwili wake tu ukirelax, yaani mwili wake ukilala, spirit yake itakuwa active, God will speak to him. Huyu ili asirelax, asilale vizuri, alale kwenye floor. I believe the Lord has called me to bring deliverance to you siku ya leo. Yaani leo hii, mind deliverance, mind deliverance. Spirit ambayo iko very wicked. Hii miungu ya mababu zetu ambayo haitaki tuwe na knowledge. That spirit of a snake ambayo haitaki uwe na maarifa. Leo hii may the Lord deliver us. Kwa sababu mwisho wa siku utagundua kwamba as long as we are bound to these spirits, utagundua kwamba tutaendelea kufanya vile ambavyo wanataka. Adui ni mjanja, anajua kwamba akikaa ndani yako atahakikisha kwamba unaendelea kufollow his will and his desire. Na unajua Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, tunajua kabisa kwamba eventually nafsi zetu, miili yetu ita manifest that presence of God. Because what happens is the Bible says he comes so we can be one with him. One with him. Na mimi napenda kwamba kuna mtumishi mmoja alitoa mfano akasema kwamba you know what, you just take water, sawa, uchukue maji au uchukue labda maji, chukua maji ambayo ni meupe, and then uchukue pia let's say na spirit. Okay, spirit ni rangi gani? Purple. Okay, and then you mix together those two. You come to realize kwamba huwezi kutofauti. Okay. Maybe spirit because it is color. Let's see vinegar. Okay, let's put vinegar. Eka maji fresh, eka vinegar. Namna ambavyo sasa unakuja kuchanganya viwili, okay? Hakutakiwi kuwa una utofauti. Do you understand? Tukichukua mfano wa vinegar na maji, kama wewe ni tuseme ni maji, Roho Mtakatifu ni vinegar. Maana yake Roho Mtakatifu akija ndani yako, yani anatakiwa awe fully himself kwamba hatutakiwi kuona maji, tunatakiwa tuone vinegar. The same thing. Sasa tunaposema kwamba Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yetu, maana yake he becomes one with us. Maana yake sasa his behavior becomes our behavior. His mind becomes our mind. His action becomes our action. Hatua zake zinakuwa hatua zetu. Adui naye the same thing. Akikaa ndani yako anataka kuwa one with you. In such a way kwamba hatua zake zinakuwa hatua zako. Do you mean his mind becomes your mind. Sasa imagine, tunaona mfano kwenye neno la Mungu pale ambapo the spirit was possessing that man ambaye sasa alikuwa yuko kwenye makaburi anajikatakata. You can see the mind of the devil, eh? Katakata, kujiumiza. The Bible says our body is the temple of the Holy Ghost. The Bible says that we should not destroy our body. Whoever destroy this body, God will destroy. You know, the enemy will always go after this destruction of the body. Tunaona hata pale ambapo alipomjaribu Yesu, akaambia anguka. Umeambiwa kwamba kuna malaika they will come and help you. But you can see that was a destruction of the temple. Kwa sababu adui anajua kabisa kwamba the body of Jesus, the Holy Spirit must supposed to dwell inside of him. Na adui alikuwa anajua kwamba mimi sitaweza kupata mwili wa Kristo. If I cannot have his body, let me destroy his body. And that is what the enemy is doing right now. Anajua kabisa kwamba asipopata mwili wa Kristo, he will rather destroy the body of a child of God. If akijua kwamba sitapata huu mwili wa huyu mtu, I will rather destroy it. Anafanya nini? Maisha utakayoishi. Ataanza mapema sana. Maisha utakayoishi ni maisha gani? Maisha ambayo utagundua kwamba ni maisha ya ulevi sana, kukulewa kwako, kunywa kwako sigara, mwisho wa siku ana destroy huo mwili.
Maradhi. Sasa anajuaga kwamba kuna familia ambazo anajua kabisa kwamba hizi familia hizi hawa, kuna familia ambazo tayari zimeshajitoa nafsi zao, they are okay with the enemy. They have already sold their nafsi zao kwa shetani. Lakini kuna zile familia ambazo adui anajua kabisa hizi familia, I know kwamba hizi familia sintawapata wao kunitumikia mimi, but what I'll do, I'll work on destroying the temple. Ndio maana kuna wengi leo hii magonjwa, kuna wengi leo hii mentally they're not well, physically they're not well, because that is the way the enemy is working to destroy your body, so that they anajua kabisa kwamba as long as huu mwili hauta exist hapa duniani, mapenzi ya Mungu hayatafanyika, watu hawatakuwa influence kumfuata Mungu, watu hawatakuwa influence kumtegemea Mungu. And as long as the less the people of God, as long as yeye akipata wengi, anajua kwamba he will influence more. Do you understand? He wants his kingdom to influence this world. But we are here to influence the kingdom of God by how we live, by how we behave, by how we act, by how we serve. Sasa leo hii nataka tukadili na hizo nguvu za giza ambazo hazitaki uwe na breakthrough, especially ya maarifa, mind. Kwa sababu kuna mzimu wa babu ambao alitoa nafsi yake kwa sababu kwamba hai familia itatumikia mababu, itatumikia hii mizimu, Itatumikia watu waliokufa, tutategemea waliokufa kutupa misaada, tutategemea manyoka kutusaidia. Leo hii natamani Mungu achilie ukombozi, kwa sababu hawezi kuachilia neno lake bila kutupa breakthrough. Watu wengi sana leo hii tunaenda kwenye cycle ambayo haina breakthrough. Our behaviors, we are behaving somehow. You don't know why you behave the way you behave. How you are behaving the way you are behaving, because there's a spirit that is making you to behave the way you behave. You are so angry. You don't understand kwamba there's a spirit of a lion, simba, anakufanya kila wakati uwe na hasira, kwa sababu simba kazi yake ni kunguruma tu. You know? Sasa haujui kwamba kuna spirit na manifest that type of behavior. Kabla hujaanza kwanza hata kumhukumu mtu ambaye ana behave vibaya, can you be able to discern that there's a spirit that is causing this person to behave this way? Kwa mfano, watu ambao ni magay na mashoga, we must understand kwamba kuna spirit that is making them to behave that way. All of a sudden, unagundua kwamba huyu mtu at one point unaona kabisa ana behave kama msichana. There is a spirit that is making that person to behave that way. Kwa hiyo kuna roho ambayo ina karata ya kike inamfanya huyu mtu I behave that way. Hivi ni vitu wapendwa, hatutakiwi kuvinyamazia kwa sababu ni jamii tunaiangalia. Ni vizazi ambavyo vinaangamia kwa sababu adui hataki tuwe na maarifa. Anajua kwamba tukiwa na maarifa ya neno la Mungu sahihi, tukifuata instruction ya Mungu kuna ukombozi. When you continue to read the word of God, hapa leo hii nimeweka kwenye msingi ya kwamba lazima ujue kwamba madhabahu zina instruction, narudia, lakini lazima ujue kwamba sisi wa Kristo tumekuitwa ku follow the instruction of the word of God. Adui yuko ku oppose the word of God. Anytime you encounter whatever is opposing the word of God, you must understand it's from the enemy. Neno la Mungu linasema kwamba hatutakiwi kunywa damu za wanyama. Kokote ambapo we were instructed kunywa damu za wanyama, either ni damu ya kuku, ni damu ya ng'ombe, ni damu ya yoyote, ujue kabisa tayari that is acting against the word of God. Automatically you must understand that is the work of the enemy at work. What do you need to do? You should never compromise, because when you are compromising the word of God, it's not only affecting you, it's also affecting the next generation. Sasa nataka nikuongoze ya maombi ya toba na rehema, lakini I'm going to ask the Holy Spirit, kila spirit ambayo ina reside ndani yako ambayo sio ya Mungu, whether imetoka kwenye madhabahu ya mganga au imetoka kwenye madhabahu ya mizimu, iachie nafsi yako, lakini pia iachie ufahamu wako. Mungu, nasema asante kwa wema wako, asante Baba kwa ajili ya kila ambaye ananisikia katika wakati huu, e Bwana. Mungu, asante kwa yule mtoto ambaye Mungu anakiri ya kwamba mimi ni yule ambaye Baba nimekuwa katika mema na mabaya together. Nimeishi maisha ya kuaccommodate good and bad. Baba, katika jina la Yesu, ninaleta watoto wako ambao Mungu amekiri nafsi zao, Mungu zina testify ndani yao kupitia Roho yako Mtakatifu kwamba hao ni wale ambao Mungu anataka toba na Mungu anataka breakthrough. Baba, katika jina la Yesu, Mungu naomba kwa ajili yao. Repeat after me. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Baba, ninaomba unirehemu. Mungu, ninaomba nirehemu. Mimi ni yule ambaye nimechanganya mema na mabaya. Nimekubali Mungu kula katika mti ambao una mema na mabaya. Baba, ninaomba unirehemu. Neno lako linasema mshahara wa dhambi ni mauti, na ukamwambia Adam ya kwamba hakika kila ule mti, maanake kwanza alidisobey, disobedience opened the door, lakini pia madhara yake ilikuwa ni mauti. Every time tukienda kinyume na neno la Mungu, Baba, neno lako linasema kwamba mauti inakuwa katika mlango. Baba, katika jina la Yesu, Mungu nakuomba damu yako sasa imtakase mtoto wako. Repeat after me. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu, ninaomba nirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninakuja mbele zako, ninakiri nimeenda kwenye madhabahu ya mganga, ninaomba unirehemu. Ninakuja mbele zako, ninakiri nilienda kwenye madhabahu ya mizimu kutafuta ushauri, msaada. Baba Yesu, Bwana Yesu, naomba unirehemu. Mungu, ninakiri nilienda kwenye maji, kwenye mto kutafuta breakthrough. Mungu, naomba nirehemu. Leo hii Bwana nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe. Na wako nasema ya kwamba ulimwaga damu yako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Leo hii Bwana Yesu nakuomba damu yako Baba initakase, damu yako Mungu itangaze msamaha katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu naomba unisamehe. Bwana Yesu naomba unisamehe. Bwana Yesu naomba unisamehe. Bwana Yesu naomba ni disconnect myself, my soul, mind yangu Mungu na mizimu ya kwetu, Mungu na majini, Mungu na spirit za witchcraft. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naomba Mungu nguvu yako na Roho yako Mtakatifu anifungue na kunisaidia. Najua kwamba nimesema maombi kwa haraka, lakini natamani uwe sensitive to the Spirit of God, uwe sensitive to the Spirit of God, because the Spirit of God is here to deliver you. The Spirit of God is here to deliver you. The Spirit of God is here to deliver you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I feel the power of God. Baba, katika jina la Yesu, wale ambao wamekiri na umeona kweli Mungu amekiri, ni toba ya kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia sasa Mungu namruhusu Roho wako Mtakatifu Mungu apite ndani yao kama moto ulao. Mungu apite ndani yao kama moto ulao. Mungu apite ndani yao kama moto ulao. Ile spiriti Mungu ya nguvu ya giza, yule mganga ambaye Mungu amechukua nafasi ndani yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru moto ulao ingie ndani yake sasa, na hiyo nguvu ya giza iondoke, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mzimu ambao ameshikilia nafsi yake, huo mzimu ambao ameshikilia nafsi yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, ninaamuru moto ulao upite kwenye hicho kichwa, ninaamuru moto ulao upite kwenye hicho kichwa. Kila nguvu ya giza ambayo inazuia maarifa, kila nguvu ya giza ambayo inazuia maarifa, kila nguvu ya mzimu, kila nguvu ya mzimu, kila nguvu ya mzimu ambayo ni madhabahu ya asili, Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru moto ulao upite kwenye hiyo mishipa ufahamu kuanzia sasa. Ninaamuru moto ulao upite kwenye hiyo mishipa ufahamu kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru hiyo nguvu ya giza iondoke, hiyo nguvu ya giza iondoke, huo mzimu wa babu uondoke, huo mzimu wa babu uondoke, huo mzimu wa babu uondoke, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mzimu wa babu ambao hautaki maarifa, huo mzimu wa babu ambao hautaki maarifa, ambao unataka kile ambacho kinafanyika kwenye madhabahu za familia kiendelee kupitia wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru moto ulao upite kwenye hicho kichwa sasa. Wengine mnasikia kama kichwa ni cha moto, wengine mnasikia maumivu makali kwenye mishipa, huyo ni nguvu ya giza inaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru hiyo nguvu ya giza ikuachie sasa, ninaamuru hiyo nguvu ya giza ikuachie sasa, ninaamuru hiyo mzimu ikuachie sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine ni nyoka amekaa kwenye hicho kichwa, wengine ni nyoka amekaa kwenye hicho kichwa, wengine ni nyoka amekaa kwenye hiyo mishipa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaamuru moto ulao upite, ninaamuru moto ulao upite kwenye hiyo mishipa, ninaamuru moto ulao upite kwenye hiyo mishipa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, kuna wengine ni majini ambayo yanazuia kupata maarifa. Kuna wanawake hapa hawatakiwi kwenda shule wapate maarifa, kwa sababu kuna asili ya kuwa wanatakiwa kuolewa bila kuwa na maarifa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu ya giza aidha imekaa kwa mwanamke au mwanaume ambaye hataki awe na maarifa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru majini yaachie hicho kichwa, ninaamuru majini yaachie hicho kichwa, ninaamuru majini yaachie ufahamu wako, ninaamuru majini yaachie ufahamu wako, ninaamuru majini yaachie ufahamu wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru majini yaachie ufahamu wako sasa, ninaamuru majini yaachie ufahamu wako sasa, ninaamuru majini yaachie ufahamu wako sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hao majini yaondoke, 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 in the mighty name of Jesus. As I'm praying now, kuna wanafunzi ambao kuna wenzao walienda kwa mganga, na huyo mganga akaambiwa kwamba chukua majina yake kwenye chupa, nenda katupe kwenye mto. Na walivyofanya hivyo, utagundua kwamba since then Hao kuna wanafunzi ambao wamekuwa wanapata shida ya vichwa, lakini hao ni majini, kwa sababu walivyotupa hayo majina kwenye mto wakaruhusu hizo spirits they capture hayo majina, na kwenye majina ni wanashikilia nafsi, na kwenye nafsi kuna mind. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru Roho Mtakatifu apite kwenye hivyo vichwa sasa. Hao majina yaondoke, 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 hao majina yaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hao majina ya ufahamu wako sasa, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine mlivyokuwa shuleni, kuna watu mlilala nao, mlifanya nao mapenzi, nguvu ya giza ya majini ikapata nafasi, na hivyo pata nafasi ikashikilia ufahamu wako, ndio maana unashindwa kuperform. Umemaliza shule kwa umestruggle, lakini bado hata kwenye kazi unashindwa kuperform effectively kwa sababu kuna jina lipata nafasi kupitia sexual immorality. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru hiyo nguvu ya giza iachie sasa. Ninaamuru hiyo nguvu ya giza iachie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo majina yaondoke, hayo majina yaondoke, achie ufahamu wako, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaondoke kwenye ufahamu wako sasa, yaachie ufahamu wako sasa, yaachie ufahamu wako sasa, yaachie ufahamu wako sasa. Hizo kwato zipigwe, hizo kwato zipigwe kwa moto ulao, hizo kwato zipigwe kwa moto ulao. Hayo majina kuachie sasa, hayo majina kuachie sasa, hayo majina kuachie sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine ni ushirikina, hausiku hamlali, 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 kwa sababu usiku ni muda wa kula, usiku ni muda wa kutoka kwenye mwili na kwenda kufanya activities za giza. Ndio maana sasa you are constantly tired, huna focus. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila nguvu ya giza, spirit of witchcraft ambayo inashikilia ufahamu wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru hiyo roho ikuachie sasa. Ninaamuru hiyo roho ikuachie sasa. Ninaamuru hiyo roho ikuachie sasa. Iachie ufahamu wako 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 sasa. Iachie hicho kichwa sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus, waachie sasa. In the mighty name of Jesus, waachie sasa. In the mighty name of Jesus, waondoke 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 sasa. Waachie kichwa chako, waachie ufahamu wako, waachie ufahamu wako sasa, waachie ufahamu wako sasa, kwa moto lao, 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 kwa moto lao. In the mighty name of Jesus, waondoke sasa. Waachie ufahamu wako, waachie ufahamu wako, waachie ufahamu wako. Huo mchawi achie ufahamu wako, huo mchawi achie ufahamu wako, huo mchawi achie ufahamu wako, huo mchawi achie ufahamu wako sasa, achie ufahamu wako sasa, achie ufahamu wako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive your breakthrough, receive your breakthrough, receive your breakthrough, receive your breakthrough in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya breakthrough. Asante Baba kwa ajili ya breakthrough ya ufahamu. Wengine mlikuwa mna struggle na kichwa, lakini kuanzia leo hicho kichwa hakitakupa shida tena. Wengine mlikuwa mna struggle na kumbukumbu, lakini kuanzia sasa hiyo kumbukumbu yako imeachiwa. You're going to begin to think right. Utakumbuka, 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 utakumbuka because they've left your mind. Lakini wengine mlikuwa mnasumbuliwa na kichwa, wameachia, wameachia. Wengine hapa mlikuwa mna changamoto, kila ikifika katika msimu wa mitihani mnaota mnalala na wanaume, huyo jini mahaba ameondoka. Wengine ni every time you are about to sleep, kipindi cha mitihani, kipindi ya cha visitation, the Lord is telling me that he has delivered you. Lakini wengine kipindi ambapo sasa ofisini mko katika zile sasa msimu ambapo sasa mko kwenye peak, wengine sasa mko kwenye deadline za project, hapo na ambapo kuna visitation za majini mahaba, hapo ambapo kuna visitation za kina mababu wanazungumza na nyie, au mnaota kwamba mnafukuzwa sijui na masimba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, God has called me to deliver you. Wengine nimemention leo hii kwamba kuna roho za simba, kuna roho za simba. Baba, katika jina la Yesu, yeyote ambaye Mungu, kuna roho ya simba ambayo Mungu haitaki breakthrough yake, in the mighty name of Jesus, I deliver you now. Roho Mtakatifu, naruhusu moto lao, hiyo roho ya simba iondoke kwenye hicho kifua, hiyo roho ya simba iondoke kwenye hicho kifua. Wengine ni makazini, ni hasira, hiyo roho ya simba iondoke sasa, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya simba iachie in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive your deliverance. Receive your deliverance. Receive your deliverance in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu nasema asante kwa kila leo hii ambao umefungua. Lakini Bwana anasema asante kwa ajili ya breakthrough ambazo umeachilia baada ya kufunguliwa kwa watoto wako. Asante kwa wale ambao Mungu ataanza kukumbuka. Asante kwa wale ambao Mungu vichwa vimeacha kuuma. Kuna wengine it's not the healing that they needed from your anointing of the Spirit, but God, they needed that demon to leave ili Mungu akae sawa. Mungu asante kwa ajili ya breakthrough ya kichwa. Mungu asante kwa ajili ya breakthrough ya maarifa. Mungu asante kwa kuwa watoto wako Mungu ataenda kutii neno lako. Kila roho ambayo ilikuwa na sababu yao kutotii neno lako, e Bwana. Mungu asante kwa ajili ya breakthrough ambayo umeachilia katika maisha yao. Baba, kuanzia sasa I declare kwamba Mungu milango yao imefunguliwa. Mungu, wale ambao Mungu alikuwa hana breakthrough kazini kwa sababu ya hasira, kwa sababu Mungu ya vichwa kuuma. Asante Baba kwa kuwa ninaamini kwamba kupitia project ambazo Mungu anaenda kufanya katika hii wellness, Baba ataenda kupata promotion. Asante Baba kwa ajili ya kila mwanafunzi ambaye Mungu ataenda ku experience breakthrough kwenye shule yake. Baba, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya kila ambaye ataenda ku experience breakthrough, Mungu hata kwenye ndoa yake na maisha yake. Mungu asante kwa ajili ya Baba atakwenda ku experience breakthrough kwenye mahusiano yao. Kwa kuwa Mungu mafundisha, Mungu sio kuchoose baya, mema na baya, lakini God you have called them to choose life. Baba nakusihi ukaongoze hatua zao sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Mungu nakusihi, release your spirit. Roho wako Mtakatifu Mungu akae ndani yao sasa. Kokote ambapo Mungu giza limeondoka, Roho wako Mtakatifu a reside inside of them. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu nakusihi, shuka ndani yao, kaa ndani yao sasa, ukawape hatua katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante kwa ajili ya breakthrough ambayo Mungu ameachilia katika maisha ya watoto wako kuanzia leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Hii ni ibada. Kuna namba itapita hapo kwa ajili ya sadaka. Pata muda kutoa sadaka, ambatanisha haya maombi na sadaka, ujue kwamba Mungu amefanya. Mungu amefanya. Mungu amekupa hiyo breakthrough. Wengine hamta experience changamoto. Kila mkipata breakthrough, mkiwa mnakuja kwenye breakthrough ya maisha yenu, especially katika eneo la knowledge, instructions, instruction, mkiwa mna struggle. Lakini naamini kuanzia leo hiyo struggle imeisha. Amini imeisha. Because God has called me to tell you, ameniita kuambia kwamba hiyo breakthrough imeshakuja katika maisha yako. Toa sadaka yako ukimwamini kwamba Mungu ni sadaka ya shukurani kwa kile ambacho Mungu amefanya. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Kuna namba itapita hapo, toa sadaka yako. Mshukuru Mungu, mwamini Mungu ya kwamba kupitia hichi breakthrough there's more to come, more breakthrough. Yaani naamini hichi kipindi kuna shuhuda zitazalika ambao sasa hizi shuhuda you are going to pass into the next generation. Hizi shuhuda utazipass on to the next generation kwamba kuna madhabahu ya Mungu. Kuna Mungu ambaye anaweza kutupa breakthrough. We must come to a point to believe ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza mambo yote. Sio madhabahu za waganga, sio madhabahu za mizimu. Mungu wetu anaweza yote. Anaweza kutupa breakthrough, anaweza. We must believe. God is calling us to believe. Whatever has been causing stagnation katika maisha yako kimeondoka siku ya leo. Na kwa sababu hiyo, napenda sana kuendelea kukukaribisha, kuendelea kuangalia kipindi chetu ambacho Mungu ametupa, lakini pia kuna kanisa ambalo tulionalo ambalo tunakutana kujumuika pamoja, inaitwa Reality of Christ. Napenda sana kukaribisha kwenye kanisa letu, kwenye madhabahu yetu. Tunasifu, tunaabudu, tunasikia neno, tunafunguliwa, tunavuka, tunashuhudia wema wa Mungu. Karibu sana, lakini pia endelea kuwa pamoja na sisi katika vipindi vijacho. Mungu akubariki sana, tukutane tena. Until next time, shalom.